Jambo la tatu ni kufanya uchunguzi vizuri wa vitu ambavyo unavihitaji before hujaenda kufanya project yako. Kwa sababu gani? Bila kufanya uchunguzi au research kunaweza kufanya wewe ukafail kurepresent wazo lako. Kwa mfano, wewe unahitaji nyumba ambayo ni nyumba inayo look like nyumba ya kacha. Kwa sababu hujafanya research, haujaenda mtaani, inakutake muda wewe kwenda kufanya research siku ya location. Sasa location, siku ambayo unaenda kufanya scouting siku ya location inaweza ikaja kukupa effect na mambo mbalimbali. Kwa sababu gani? Umeenda na msanii, hujafanya research na ukaenda na msanii location, na wazo ambalo mlikuwa mnataka mliportray au sehemu ambayo mlikuwa mnataka muitumie ikawa ni tofauti, kwa sababu mko out of time, na issue ya production ni issue ambayo inaenda na time management. Tukishindwa, maanake kila muda, kila sekunde inayoenda kwenye production ni pesa. Tukishindwa kufanya mpangilio huo vizuri, tunaweza kushindwa kupata matokeo mazuri. Kwa before hujaenda fanya jambo lolote, fanya research, angalia sehemu unazozihitaji, angalia watu unaowahitaji ni watu sahihi kuweza kuportray wazo lako. Ukishafanya hivyo, unaweza ukawa kidogo, unaweza ukaenda kwenye stage ya kuandaa budget.